Katika kuelezea kisa hiki, Qisatul Israi wal Mi'raj, kwanza kabisa napenda tufahamu kwamba kisa hiki tunapokisoma, tunapokielezea, basi tufahamu kwamba ni kisa ambacho kina mazingatio makubwa mno, si kama vile ambavyo watu wengine wanavyokufahamu, kwa sababu mwingine anaweza akaona Qisatul Israi wal Miraj ni kama vile kigano cha watu wa kale, au mwingine akaona Qisatul Israi wal Miraj ni kama tukio la kitarehe lililopita, mtu akafahamu hivyo. Lakini kiswa kifahamike kwamba ni muujiza, ni muujiza mkubwa kabisa uliodhihirisha utukufu wa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifahamike hivyo, ni kisa kilichodhihirisha utukufu, lakini pia na heshima kubwa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, heshima ambayo na utukufu ambao aliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kisha tufahamu baada yake na tuelewe katika kisa hiki kuna kujifundisha mengi, kuna kujifundisha mengi katika uhai wetu tunaoishi hapa duniani, kama wanavyosema ulama wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala alaihim, wao wametuambia kisa hiki Israi na Miraj ni manhaj hayati fil aqida, ni njia au ni mwendo wa uhai katika aqida, yani katika imani. Ni mwendo au ni njia ya uhai katika imani. Lakini pia unasema ni manhaj hayati fil akhlaq, ni njia au ni mwendo wa uhai katika tabia zetu. Lakini wakatuambia ni manhajul hayati ruhia fil muslim, ni mwendo au ni njia ya uhai wa kiroho Ndugu zangu, hivi ndivyo wanavyotueleza ulama. Lakini pia katika kiswa kama tunavyosema, ndani yake kuna mawaidha, kuna mazingatio ambayo tutayapata, mawaidha mengi, mazingatio makubwa ya kuweza kuzingatia ikiwa tunayo masikio ya kuweza kuzingatia. Ndugu zangu, tufahamu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua umuhimu wa tukio hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua umuhimu wa tukio hili ndipo akaliweka katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu akaliweka ndani ya Qur'ani tukufu, na katika kuonyesha kuwa habari ya Israi na Mi'raj ni habari kubwa, ni habari kubwa na ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kulielezea tukio hili kwa tamko la subhanallah, ai subhanallah. Akaanza kulielezea kwa tamko la subhana. Angalia ndani ya Qur'an, na vile vile kuonyesha kwamba mtayarishaji na muandaaji wa safari hii ya Israi na Miraji kwa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana ameanza kwa tamko la subhana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani tukufu, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Subhana. Mwenyezi Mungu ameanza kwa tamko la subhana kuonyesha safari hii muandaaji ni yeye Allah Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyeiandaa, ndiye mtayarishaji. Subhana alladhi, ametakasika na maovu, ametakasika na mawi. Zote ni tafsiri kule kwetu Tanga tukisema hivyo, tukifasiri hivyo, ametakasika na maovu. Alladhi, yule ambaye asra bi'abdihi, amempeleka mja wake lailan, usiku huu mmoja, lailan, usiku mmoja, amempeleka mja wake usiku mmoja, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu Masjid al-Haram Makka, ila almasjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali Aisumia Masjid al-Aqsa, umeitwa ni msikiti wa mbali, libu'di masafa, kwa kule kuwa mbali yale masafa kutoka Maka mpaka Masjid al-Aqsa, Baitul Maqdis, tunaita Palestina huko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyemsafirisha mja wake huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-laila, tena usiku mmoja tu, kutoka Masjid al-Haram Makka ila al-Masjid al-Aqsa, ay Masjid Baitul Maqdis Palestina au Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhi barakna haula, msikiti ambao barakna haula, tumeubariki na vile vilivyokuwa kando kando yake, tumeubariki. Alladhi barakna haula, msikiti ambao tumeubariki na vilivyomo kando kando yake, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameubariki na maeneo yote yaliyo kando kando sehemu hizi za Sham, amebariki fi thimari wal anhar, matunda, mito mbalimbali, fi biladi Sham, katika ile miji ya Sham, sababu sehemu zote zile zinaitwa Sham, Palestina. Mungu amebariki. Ndugu zangu, tukio hili la Isra kwanza kutoka Masjid al-Haram Makka ila Masjid al-Aqsa, hili tukio hili linaitwa Isra, ambapo lote linaweza likachukua maana ya jumla, sababu ni safari ya usiku, safari ya usiku mmoja, lakini hupendelewa, inapendelewa kutoka Israi ni kutoka Masjid al-Haram Makka ila Masjid al-Aqsa. Hii Israi inapendelewa hivyo. Na vile vile tukija maana ya Mi'raj, Miraji wamesema wanazuoni ni kitu cha kupandia, yaani kupandia juu, kwenda juu, kama mfano wa ngazi. Hiyo ndio Miraji. Kwa hivyo usiku mmoja ukapatikana msafara huu kutoka Maka Masjid al-Haram na kwenda ila Masjid al-Aqsa, mpaka Masjid al-Aqsa, na kutoka Masjid al-Aqsa mpaka mbingu ya Hapo wanazuoni wasema linuriyahu min ayatina, kwa maana ya kwamba hii min linuriyahu min ayatina, min hii wanasema ni ya tabi'i, kwa maana ili tumuonyeshe baadhi ya aya zetu, sio zote. Sallu ala nabi, sio mambo yote. Na ndio maana wanawazuoni wanasema katika aya alama hizo alizoonyeshwa huko, wakasema faqad raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi malakuti samawati, maana alionyeshwa, aliona Mtume sallama katika ufalme wa mbingu mambo mbalimbali huko mbinguni. Lakini si hivyo, katika mambo mbalimbali Mtume alionyeshwa aljanna, pepo. Lakini pia Mtume alionyeshwa wanar, na moto, wa Sidratul Muntaha, pia akaonyeshwa hiyo Sidratul Muntaha, imeelezwa kwa namna mbalimbali jinsi ilivyo. Ya tumezoea ni mti wa mkunazi, lakini si kama mkunazi huu tunaoona sisi, mkunazi ambao wa namna yake, namna ulivyo. Lakini wal malaika, Mtume ameonyeshwa malaika, amewaona huko. Wal anbiya, Mtume ameonyeshwa mitume wote, ameonyeshwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe baadhi ya aya zetu au alama zetu. Innahu huwa samiul basir, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu yeye ni msikizi lakini pia ni muoni. Kwa hivyo tulikuwa tukieleza maana Israi na Mi'raj. Huu utaona ndio muujiza. Huu ni muujiza mkubwa sana, ni muujiza wa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yote mawili, Israi na Miraji, yalipatikana usiku mmoja, kwa sababu alikwenda usiku ule ule na kurejea usiku ule ule kabla ya asubuhi, kabla alfajiri, hakujacha. Yeye amesharudi, ameshakwenda na amesharudi. Sallu ala nabii. Ni muujiza aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akarudi usiku ule ule kabla hakujacha, akafika pale mji mtukufu wa Maka, na alhamdulillah alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza habari hii kwa wale maswanadidi Quraishi. Kueleza habari hii, Makuraishi waliona ni jambo la ajabu sana, jambo la ajabu, jambo kubwa. Kwa hivyo wapo baada ya kuelezwa, wapo walioshika vichwa, wapo waliopiga makelele, wapo waliopiga makofi, wakashangaa, wakalifanya kwamba ni jambo kubwa mno, iweje? Pale akatokea Al-Mut'im ibn Adi. Huyu Mut'im ibn Adi alisema maneno haya: kullu amrika qabla al-yawm, kila jambo lako wewe Mut'im kabla ya leo, kana amama, lilikuwa ni jambo dogo sana. Ukitueleza tunaona ni jambo dogo. Kana amama, kila jambo lako kabla ya leo ukituambia tunaona ni jambo dogo. Ghaira qaulika al-yawm, ghaira qaulika al-yawm, isipokuwa neno lako la leo. Haya maneno Mut'im ibn Adi anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno lako hili la leo, ana ashhadu annaka kadhibun, mimi nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni muongo. Waliyadhu billahi min dhalik. Maneno yako yote tuna mambo madogo, lakini neno lako la leo mimi nashuhudia kwamba wewe Muhammad ni muongo. Mut'im ibn Adi asema nahnu nadribu akbada al-ibli ila baiti al-maqdis, sisi tunasafiri akbada al-ibli, tunasafiri juu ya ngamia, ila baiti al-maqdis, kwenda Baitul Maqdis Palestina huko, mus'idan shahra, kwenda tu ni mwezi mzima, wa munhadiran shahra, na kurudi ni mwezi mmoja. Tazumu annaka, unadai wewe Muhammad kwamba wewe ataitahu fi lailatin, umeiendea Baitul Maqdis katika usiku mmoja. Wallata wal Uzza. Mut'im ibn Adi anaambia miungu yao ya masanamu, sema wallata wal Uzza, na hapa kwa Lata na Uzza, la usadikuka, sitokusadiki, maana sikusadiki wewe, sikukubali kwa maneno haya, sikusadiki. Lakini pale pale faqala Abu Bakar Siddiq, akasema Abu Bakar Siddiq, ya Mut'im, bisa ma qulta libni akhika, ubaya uovu wa ambao umeyasema kwa huyu mtoto wa ndugu yako. Jabahtahu wa kadhabtahu, umemkabili kwa jambo la kuchukiza. Wakadhabtahu, lakini pia umemfanya ni muongo. Ashhadu annahu sadiqun, mimi nashuhudia. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sema ana ashhadu, mimi nashuhudia annahu sadiqun, kwamba yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Ndugu zangu, ni mengi hapa yaliyojitokeza katika hali ya kupingwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mengi, kwa sababu ilifikia hatua mpaka wakamwambia, hebu tusifie, tutajie hiyo Baitul Maqdis, msikiti wa Baitul Maqdis ukoje? Yote aliambiwa Nabii Muhammad. Ikenda ikenda mpaka wakataka Makureishi kwamba ahesabu milango, si msikiti una milango mingapi? Yote hayo Mpata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume salama yote aliyasema, na kila akisema Sayyidina Abubakar Siddiq anaswadikisha, anaswadikisha. Ilikwenda mpaka Nabii Muhammad zile sifa za msikiti namna anavyozitaja zikawa zinamtatiza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake alimletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile mfano wa televisheni, akaletewa akasogezewa msikiti anauangalia hivi. Kwa hiyo ikawa anazitaja sifa moja baada ya moja. Sallu ala nabi. Sayyidina Abubakar yote hayo anamsadikisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mengi hapa yalijitokeza. Kwa hivyo sifa alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipatia, na Makoresho akamrejea Sayyidina Abubakar, hivi kweli wewe unamsadikia huyu? Sema ndio. Tena sio kama namsadikia tu, namsadikia kwa jambo la kwenda huko mbinguni kutoka asubuhi mpaka jioni, sio siku mzima, asubuhi mpaka jioni, au kutoka jioni mpaka asubuhi. Na namsadikia kwa jambo ambalo ni la mbali zaidi kuliko hapo mnapokatani. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote ni mambo yaliyotokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini mimi binafsi kutokana na ule muda ambao nimepewa, naona niishie hapa kwa sababu kuna wenzangu wengi ambao nao wanataka watabaruku na muda ndio huu. Lakini kubwa, ndugu zangu, ni lazima tufahamu lengo la safari hii ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la safari hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kuonyeshwa tu zile aya, ufalme wa mbingu jinsi ulivyo, lakini pia Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumfaradhishia Nabii Muhammad sallama pamoja na umati wake swala tano. Hilo ndio lengo kubwa, lakini kuna mengi ambayo ni katika malengo ya safari hii, kwa sababu pia lengo ni kupewa faraja. Mtume sallam, kuna huzuni nyingi zilimpata Nabii Muhammad, alipata huzuni, alifiliwa, lakini sikufiliwa tu, alipokwenda kule Taif hakupata makaribisho mazuri, akatukanwa. Yeye kenda kwenye dawa, lakini kakuta makaribisho sio mazuri. Mtume sallallahu alaihi akatukanwa, pigwa mawe, shakiziwa watu wapuuzi wapuuzi. Zote hizi ni huzuni zilimpata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba katika malengo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpa faraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa safari hii ya Israi na Mi'raj. Na kwa kweli Mtume sallama kutokana na matatizo yote haya ya Kule Taifu na kufiliwa na vipenzi vyake. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, kwa kuwa kilikuwa ni kipindi kigumu kwa Mtume sallallahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamliwaza kwa safari hii ya Israi na Mi'raj. Kwa hivyo, kwa malengo haya na hasa hili la swala, tuone kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuipokea ibada ya swala, kuipokea lakini pia kuitekeleza. Maanake zilikuwa swala 50, lakini kadri zilivyo alivyokuja kufika tu kwa Nabii Musa, anaambia hapana, rudi nenda kaombe tahfifu upunguziwe. Ikawa kweli hakuacha kuwa anakuja kwa Nabii Musa na kurudi kwa Allah, anapunguziwa tano baada ya tano mpaka mwisho zikabakia ngapi? Tano. Lakini alivyokuja na hizo tano pia Nabii Musa anamwambia hapana, rudi, hawatoweza huu umati wako, hautoweza. Mimi niliwajaribu umati wangu kwa mambo madogo na hawakuweza, lakini umati wako huu ni mnyonge wa viwiliwili, mnyonge wa umri wao pia. Hebu rudi, nenda kaombe tahfifu, zipunguze hizo tano pia. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona haya akasema hapana. Kwa hivyo tukaletewa swala tano. Sasa je, ni kweli hizo swala tano twaziweza? Aliambiwa rudi, hatoweza umati wako. Sasa hebu niambie, hizi swala tano alizotuletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasimudu? Mtu anaweza kaswali swala mbili kutwa nzima au tatu, hizi nyingine akaziacha. Nini? Ni ule udhaifu tulioambiwa. Kwa hiyo tujitahidini kutekeleza swala tano, kwa sababu swala ndiyo nguzo kubwa ya dini yetu ya Kiislamu. As-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kubwa ya Uislamu. Baada shahada, baada ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa iqamu swala, na kusimamisha nini? Swala. Kwa hivyo tutekelezeni khamsu salawat, kwa sababu swala ni jambo kubwa, na sina haja ya kurefusha maneno, lakini tukumbuke kwamba inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyama salatu, amali ya kwanza itakayoangaliwa kesho siku ya Kiyama, amali ya kwanza itakayohesabiwa kesho. Umefanya mengi, lakini kwanza inaangaliwa nini? Itaangaliwa swala. In salahat, ikisilihi swala ikionekana ni nzuri, basi salahat sairu amali, amali zake nyingine zote zitakuwa mfano zimesilihi. Lakini infasada, ikiharibika, basi na amali nyingine nazo zitakuwa zifanye zimeharibika. Maana mtu aweza kuwa kweli wafunga, lakini kuswali kuswali kuna maana gani? Watoa zaka, kuswali kuswali kuna maana gani? Swala awala, swala, kitu cha kwanza ni swala, ambayo ndio amana kubwa ambayo alituletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Israi na Miraj. Kwa haya machache, ndugu zangu, nisamehe, pengine nimerefusha muda, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Atupe taufiki tuweze kuyasikiliza lakini na kuyafanyia